Karibu tena mpenzi msikilizaji na msomaji wa hadithi. Tusome hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha Hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo hii tutasoma hadithi yenye kichwa cha habari Sultani na Mkwewe. Palikuwa na sultani aliyekuwa na binti mmoja, naye akimpenda sana. Akampeleka chuoni akapata kuwa hodari katika elimu. Na katika mji ule alikuwako kijana mmoja wa kimaskini, lakini naye alikuwa amesoma vyema sana. Basi ikawa wakitokea watu kumposa yule mtoto mwanamke, yaani binti sultani, mtoto mwenyewe hukataa. Akamwambia babake, mimi sitaki kuolewa na mtu ila na Sefu tu, ndiye yule mtoto wa maskini. Baba yake akamhoji sana, kwa nini kutaka sharti akuoe huyu? Yule binti akasema, moyo wangu ndivyo ulivyompenda. Basi sultani alipoona mwanawe ameshika, akakubali. Lakini akasema, sina budi kumtazama nijue kama ni kijana mwenye akili. Akamwita, akamwambia, nakwenda kutazama watu mahali fulani, nami sitaki kufuatana na mtu ila wewe. Yule kijana akasema, vyema. Wakaondoka wakaenda. Njiani wakaona mpunga umepandwa, umekwisha ota, una kimo chema, tena umezungushiwa uzio. Yule kijana akamuuliza sultani, ni nini hiki? Sultani akasema, si mpunga huu? Na hiki kilichozungushwa ni nini? Aliuliza yule kijana. Sultani akamwambia, si uzio huu? Yule kijana akasema, hivyo. Basi wakaenda mbele. Wakakuta watu wanalinda ndege mnamo mpunga. Wanapiga kelele, hao, hao, hao. Sultani anapita kati ya makonde ya mpunga wao. Wamekazana tu, hao, hao. Yule kijana akamuuliza, wanafanyaje hawa? Sultani akamwambia, si ni watu hawa wanalinda ndege, na hawa wanafukuzwa ni ndege. Moyoni mwake yule sultani akamwona huyu kijana kuwa mpumbavu, maana maswali yote anayouliza ni ya kijinga. Wakazidi kwenda mbele, wakaona visima, vingine viko juu na vingine kwa chini. Wakaona watu wanakoga vile vya juu na wengine wanateka maji ya kunywa hivi vya chini. Yule kijana akauliza, kwa nini hivi? Sultani akasema, si visima hivi? Akauliza, na wale watu je? Sultani akasema, wale wanakoga na hawa wanateka maji ya kunywa. Kijana akaitika, ehe. Wakaenda zao, wakafika walikokuwa wakienda, wakakaribishwa vyema. Watu wakamletea sultani maziwa ndani ya kalasia. Akapokea yule kijana akanywa kwanza, kisha akampa sultani. Halafu ikaja kahawa, akafanya vile vile. Sultani akaudhika sana na habari ile. Akaona kijana huyu mjinga na bado hana adabu. Hata alipokuwa wanarejea hawakuwa na mazungumzo mema, maana sultani ameudhika. Akafika nyumbani kwake. Binti yake akamuuliza, je, baba, umemwonaje mkweo? Sultani akamwambia, nisikusikie tena unamtaja kijana yule. Kaniudhi namna gani? Mjinga na bado hana adabu. Binti yake akamuuliza, nini ujinga wake baba? Sultani akamwambia, kwanza tulikuta mpunga umezungushiwa uzio. Akauliza ni nini hiki? Yule binti akamwambia babake, basi baba, hujui kwa nini akauliza? Sultani akamwambia, sijui. Binti akamwambia, baba, mpunga ni majani tu, waweza kuanguka kwa upepo, na watu wanatoa miti mikubwa wanazungusha. Ile miti ikianguka haitavunja mpunga. Miti haina akili, haiwezi kuzuia mpunga. Basi sultani akaona kweli. Binti akauliza ujinga wa pili. Sultani akasema, aliuliza watu waliokuwa wakilinda ndege kwa kupiga kelele, hao hao. Binti yake akamwambia, basi baba, waona ajabu huyo kuuliza.
Alistaajabu kwa kuwa watu hawa wanamuona sultani anapita, nao wasinyamaze kidogo. Ndege hao wanakula mpunga gani? Tena kule kusema hao hao wakati sultani anapopita, watu wengine hawatadhani ni ndege, watadhani hao ni sultani na mkwewe. Sultani akaona kweli. Akamuuliza ujinga wa tatu, akamwambia habari ya vile visima na watu kukoga vya juu na kunywa vya chini. Binti yake akasema, baba, basi hayo si dhahiri? Kuwaje watu kukoga visima vya juu na kunywa maji visima vya chini? Yale maji wanayokoga ndiyo yanayokuja hivi visima vya chini. Sultani akaona kweli. Akauliza, nini tena? Sultani akamwambia, sasa nitakueleza ukosefu wake wa adabu. Akamweleza habari ile ya kutangulia kunywa maziwa na kahawa. Binti yake akamwambia, yeye kafanya hayo kwa akili yake. Wewe sultani, wanakuhasimu watu wengi. Aliona huyu kijana, huenda wakatia sumu au kitu cha dhara yoyote katika vitu hivi, ndio akanywa yeye. Sultani akaona kuwa binti yake amesoma elimu vema na yule kijana anamtaka kwa ajili ya akili zake, akakubali kumwoza.